Kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania ninakuletea taarifa ya habari, na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na wakalimani lugha za alama wapewa semina kutambuliwa rasmi. ADRA yatoa msaada wa bima ya afya kwa watoto wenye ualbino. Katika habari za kimataifa, Mchungaji Ruguri atoa wito kuombea wachungaji. Na katika habari za muziki na maburudisho, baada ya kusubiri miaka 34, kwaya ya Hatenjewe yatoa albamu ya nyimbo. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Idara ya huduma binafsi na mahitaji maalum Union Mission ya Kusini mwa Tanzania imekuwa na semina maalum za kutambua huduma zitolewazo na wakalimani wa lugha za alama. Mngereza Mtambo ana taarifa zaidi.
Ni katika semina ya kuwatambua wakalimani wa lugha ya alama ECT na SEKI katika kanisa la Waadventista Sabato Malamba Mawili. Semina hiyo ilihudhuriwa na wachungaji, wazee wa kanisa, wakuu wa huduma, waratibu wa APM yani Adventist Possibility Ministry, viongozi wa shule ya Sabato na wakalimani wa lugha za alama. Mkurugenzi wa huduma kwa watu wenye mahitaji maalum Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania STU, Mchungaji Philbert Mwanga amesema Mungu amewaweka miongoni mwetu watu wenye mahitaji maalum kama kipimo kwamba tumefaa kubeba upendo wa Kristo katika maisha yetu.
Tunaomba tutoe kipaumbele kwao. Hawa watu Mungu ameweka miongoni mwetu kama kipimo cha tabia yetu, kwamba tumefaa kubeba upendo wa Kristo katika maisha yetu. Kama hatujafaa bado, ina maana hatujafaa kwa ajili ya maisha ya milele. Hicho ndicho tunachokiona kwamba tusipowajibika kufuata kile ambacho Kristo alikitenda, aliwahurumia wenye shida, nasi tusipofuata hiyo kanuni, ina maana tujabeba tabia ya Yesu maishani mwetu bado. Kwa hiyo nawatia nguvu, nawatia shime makanisa yetu, tuamke, tuwajali watu wenye mahitaji maalum.
Mchungaji Petro Muganda, mkurugenzi wa watu wenye mahitaji maalum Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ACT, amehamasisha kuwa na klabu maalum kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum kwa conference ya SEKI na ACT.
Kuwa katika kuwezesha au kuhamasisha uanzishwaji wa klabu mbalimbali ndani ya kitengo hiki cha mahitaji maalum kwa ajili ya kuwafanya watu wenye mahitaji maalum kuwa hai au kuamka ndani ya kanisa. Kwa hiyo tumeunda klabu mbili kwa upande wa ECT moja na SEC moja, kwa sababu mkutano wetu ulikuwa ni wa pamoja kwa conference hizi mbili. Na hizi klabu zitatusaidia kwa mambo makubwa kadhaa. Kwanza, kuwapata watu wenye mahitaji maalum kwa wingi, kwa sababu watagundua kwamba hapa mahali tunajaliwa mpaka imeanzishwa chama kwa ajili ya kutukusanya. Lakini kupitia vyama hivyo tutapata changamoto mbalimbali ambazo zinawakuta watu wenye mahitaji maalum kwa aina zao, na hivyo itatusaidia kuona namna ya kuwasaidia ili na wao waweze kupata mahitaji yao kama ambavyo wengine tumekuwa tukipata. Lakini pia itatusaidia katika kuhamasisha mikutano mbalimbali, mfano makambi ya watu wenye mahitaji maalum ambayo tumekuwa tukifanya mara kwa mara, lakini matukio mbalimbali ambayo tumekusudia kuwa tunayafanya katika majimbo yetu haya. Kwa hiyo kupitia hivyo virabu tutakutana na kupanga mipango na kuhakikisha kwamba inatekelezwa.
Wajumbe waliohudhuria semina hiyo nao wana haya ya kusema.
Jina langu ni Rashidi. Baba yangu ni Sufiani. Natokea kanisa la Segerea.
Umuhimu wa kuwa na kanisa la viziwi ni mkubwa sana. Umuhimu wa kwanza kanisa la viziwi peke yake inatupa kwamba tusome neno la Mungu kwa undani. Hii ndani ya kanisa la viziwi watu watakaa kwa ukaribu, wajadili kwa ukaribu watakavyoingia ndani ya kanisa, tofauti atakapoingia kwenye makanisa yanayochangamana. Viziwi wanapoingia kwenye makanisa hayo, wakiingia kwenye makanisa hayo, viziwi wengi hawatumii lugha ya alama, wanatumia lugha ya alama. Ule mvuto wa kuona lugha ya alama unakuwa ni mdogo, kwa sababu alama inakuwa ni changamoto. Ipo nyingi katika makanisa hayo. Jambo la kwanza, ufahamu wa huduma ya watu wenye mahitaji maalum ndani ya kanisa, ufahamu sio mkubwa sana. Jina langu ni Upendo Charles. Mimi natokea Gongo la Mboto. Nasali kanisa jina lake ni kanisa la Kivule Kipunguni. Leo nimekuja hapa kujifunza mambo mengi. Viziwi tunatamani kuwa na kanisa letu wenyewe binafsi. Kwa sababu gani? Kuongozwa, tuweze kujiongoza wenyewe kwa sababu zifuatazo. Tuna sheria zetu pia ili tuweze kujiongoza wenyewe. Okay, na mambo mengine kama hayo. Kwa makanisa mengi tunaokuwa tukienda kusali tunakosa huduma kamilifu, huduma nzuri za watu wenye mahitaji maalum.
Nikiripoti kutokea jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania, mimi ni Mngereza Mtambo.
Asante sana Mngereza Mtambo kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho taarifa zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Shirika la Maendeleo na Jamii kwa Waadventista wa Sabato ADRA limetoa msaada wa kadi za bima ya afya kwa watoto 400 wenye ualbino ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha inawafikia wote wenye uhitaji. Tunaungana na Yeuze Bryson kwa taarifa zaidi.
Mradi huo umelenga katika kuwasaidia wazazi na walezi wa watoto wenye ualbino. Akizungumza na waandishi wa habari, Lea Molen ambaye ni afisa mradi ADRA mkoa wa Dodoma amesema
Nasimamia mradi unaoitwa Action for the Right and Inclusion of Children with Albinism. Ni mradi unaolenga kuwasapoti akina mama wenye watoto wenye ualbino au walezi wanaolea watoto wenye ualbino. Mradi huu umefadhiliwa na watu wa ADRA Denmark na ni mradi wa mwaka mmoja. Lengo kuu la mradi ni kuwainua watoto au wamama wanaoishi na ualbino. Wanufaika ni wakina mama pamoja na watoto, ambapo mradi unalenga kuwasaidia akina mama 100 mkoa wa Dodoma pamoja na 100 mkoa wa Morogoro, na vile vile kuwasaidia hao watoto 400 ambao 200 wanatokea mkoa wa Dodoma na 200 wanatokea mkoa wa Morogoro. Lengo la mradi hasa ni nini? Mradi unalenga kusaidia masuala ya kuwainua, kuwawezesha kiuchumi akina mama au walezi wanaoishi na watoto wenye ualbino. Lakini pia vile vile mradi unalenga katika swala la elimu, kutoa hamasa na elimu mtambuka kuhusiana na masuala ya ualbino mashuleni. Lakini pia mradi unalenga kusapoti bima za afya kwa watoto wanaoishi na ualbino.
mradi huo umelenga kuwainua kiuchumi watoto pamoja na akina mama wenye ualbino, ambapo mradi umelenga kuwasaidia akina mama 100 katika mkoa wa Dodoma na akina mama 100 katika mkoa wa Morogoro. Pamoja na hayo, mradi umelenga katika kuwapa elimu watoto na akina mama kuhusiana na ualbino sambamba na kuwapatia kadi za afya watoto wenye ualbino.
Kwa jina naitwa Jamila Abubakari Mdimu, ni mnufaika wa ADRA, pia ni mwanachama wa TASI mkoa wa Morogoro. ADRA kama ADRA wametusaidia mambo mengi. Kwanza kuhusu masuala ya afya, tulikuwa nao kwenye check up za afya, wanatupatia rosheni, tunafanya check up za mwili. Pia ADRA wametusaidia kuhusu masuala ya ujasiriamali. Wametuelimisha ujasiriamali, wametupeleka kwenye vyuo, wamesoma, wengine wamepatiwa mitaji, wameendelea kupitia ADRA. Pili, wametusaidia kuhusu masuala ya vikundi. Huo ujasiriamali, baada ya kusomesha ujasiriamali wakaunda vikundi. Kwa hiyo sasa hivi wanatasi wote wapo kwenye vikundi. Kwa hiyo tuna vikundi ambavyo tunajiendeleza, Na biashara zetu zinaendelea pia. Pamoja na vikundi hivyo pia bado wanavisapoti na kuwa nao bega kwa bega mpaka leo hii tunafikia kwenye hatua hii ya kugaiwa kadi za bima ya afya.
Pamoja na hayo, mradi umelenga katika kuwapa elimu watoto na akina mama kuhusiana na ualbino sambamba na kuwapatia kadi za afya watoto wenye ualbino.
ADRA Denmark supports the Albinism project through ADRA Tanzania. ADRA Denmark is not an implementing organization, but we are a network organization that supports implementation of ADRA offices.
Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Kanisa la Waadventista wa Sabato Sinza limefanya changizo la ununuzi wa vifaa vya muziki. Doto Reuben ana taarifa zaidi.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Sinza waliandaa sabato maalum ya changizo la vyombo vya mziki kwa kualika wageni na makanisa jirani kwa lengo la kuchangia na kupata vyombo vya mziki bora vitakavyowawezesha kupaza sauti na kuhubiri neno la Mungu popote pale waendapo. Naye mchungaji Mahemba wa kanisa hilo alikuwa na haya ya kusema.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake kwetu. Ni siku ambayo ilikuwa ni maalumu kwa ajili ya tukio la changizo la ununuzi wa vyombo vya PA system kwa ajili ya kanisa la Mungu Sinza, lakini pia kwa ajili ya kusaidia kazi ya Mungu ya uinjilisti mahali popote tunapokwenda kuendesha mikutano, tuwe na vyombo vilivyo bora kabisa ambavyo vinaweza kusaidia sauti ikasikika vizuri kwa kila moja. Kwa hiyo tumeona watu wameitikia, watu wengi wameitikia na watu wamejitoa. Kwa hiyo nina imani ya kwamba pesa iliyopatikana itatusaidia katika kazi hii ambayo tunahitaji iweze kufanikiwa ya kupata vifaa hivi kwa ajili ya uinjilisti ndani ya kanisa na nje ya kanisa letu.
Mwinjilisti Ombeni Luka aliyekuwa mgeni rasmi na mnenaji mkuu wa siku hiyo amesema katika uzoefu wake wa kumtolea Mungu, Mungu amemfanya kuwa heri, huku akiwasihi washiriki kutoacha kumtumikia Bwana, kwani Mungu yu pamoja nao wale wanaomtumikia.
Mimi nilichagua kuwa mwinjilisti wa kuhubiri Injili, lakini mwinjilisti wa kusapoti kazi ya Mungu ikiwa ni pamoja na kumjengea Mungu makanisa, kusapoti wachungaji, na kazi hii tumeifanya kama Mungu alivyopenda, tumeifurahia, maana ni kazi nzuri. Kazi ya kuhubiri Injili ni kazi nzuri. Ina heri miguu ya ipelekayo Injili. Neno la Mungu limesema, na mimi kama mimi nimeshuhudia kwamba kweli ina heri miguu ya wanaoipeleka Injili.
Nao washiriki wa kanisa hilo wameshukuru kwa namna wageni mbalimbali walivyojitokeza kushiriki changizo hilo.
Langu naitwa Tom Kondowe, ni mmoja wa wazee wa kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa hafla hii kwa kuwa imeenda vizuri na watu wameitikia vizuri, na wageni wetu kutoka Kigamboni wamefika na wageni kutoka kanisa la Tandale wamefika. Lakini pia tunashukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyejihusisha kutoa sadaka yake kwa ajili ya changizo la vyombo vya kanisa na Mungu.
Dr. Ruben, Runinga ya Hope Channel Tanzania.
Asante sana Dr. Ruben kwa taarifa hiyo, na tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Tuangoma imefanya uzinduzi wa Santuri Mwonekano albamu ya pili, hii ikiwa ni miongoni mwa juhudi kubwa zinazofanya kuifanya kwaya hii kuwafikia maelfu kwa kuwahubiri kwa njia ya nyimbo. Tunaungana na Lea Thomas kwa taarifa zaidi.
Kwanza nyimbo au waimbaji, nyimbo zinaweza kuinua moyo, kumtazama Mungu na kuleta uwepo wa Bwana katika maisha. Tunaona katika Mambo ya Nyakati sura ile ya 5, wakati wanaweka wakifu ile hekalu, baada ya nyimbo kuimbwa, mbingu zikashuka na wingu likajaa katika hekalu, hata makuhani wakashindwa kuhudumu kwa sababu ya uwepo wa Bwana baada ya nyimbo kuimbwa. Lakini pia nyimbo zinafanya kazi ya kumtambulisha Mungu mkuu kwa ulimwengu. Watu wengi ambao wasiomjua wanaweza wakamjua Mungu kupitia nyimbo.
Kwa upande wake, mchungaji wa mtaa huo, Mchungaji Kumbuka Mlanzi, yeye anatoa wito kwa waumini kutambua karama hiyo ya uimbaji.
Tunatoa wito kwa washiriki wetu na waumini na watu wengine wote kujiunga na kwaya hizi na kuzisapoti kwa kila hali, kwa sababu ni watumishi wenzetu.
Kama mchungaji anafanya kazi ya kuhubiri na kwaya inafanya kazi ya kuhubiri na kuandaa mioyo ya watu kwa ajili ya huduma ya Injili. Na sehemu ambayo unakuta wahubiri ni wengi kwa wakati mmoja ni huduma ya kwaya. Wakati wa mahubiri ya kawaida, mhubiri mmoja, mchungaji mmoja, mwinjilisti mmoja anasimama kwa wakati mmoja, lakini kwaya ni kundi la watu wengi ambao wanaweza kuhudumu kwa njia ya uimbaji kwa wakati na likawa ni kundi kubwa. Tunatoa wito kwa wanaume, kwaya nyingi unakuta wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Tunatoa wito kwa wanaume waone kwamba huduma hii ni huduma muhimu kanisani na kwenye jamii, na wajitoe kwa ajili ya huduma hiyo.
Blandina Jujilo ni mwenyekiti wa kwaya hiyo ya Tuangoma, anaelezea safari ya utume katika kwaya hiyo katika kupeleka Injili.
Malengo yetu ya usoni ni kufanya tena Santuri Mwonekano namba 3 ambayo tulishafanya audio yake tayari ipo, na tunatamani ifikapo mwezi wa 12 kabla hatujafunga mwaka tufanye tena Santuri Mwonekano nyingine. Na pia wito wangu kwa washiriki na wasihi na kuwaomba kwamba kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji ni mojawapo ya uinjilisti. Uinjilisti sio una namna nyingi.
Naye Beatrice Ndalawa ni miongoni mwa washiriki katika kanisa la Tuangoma, anatoa wito kwa kuwaomba washiriki kujihusisha kuchangia kwaya panapohitajika.
Umuhimu wa kwaya kanisani ni pamoja na kuongoa roho za watu, wengine wanaongoka kupitia kwaya, na nyimbo kanisani zina mvuto, zenye mvuto zinawavuta watu wengi kutoka nje kuingia kanisani. Kwa washiriki nawaambia, panapokuwa panatokea michango kusaidia kwaya, tuwe tunajitoa kuisaidia kwaya. Kwaya inahitaji vyombo vizuri ambavyo watakavyoimba sauti, wakapaza sauti kwa watu wengi, wakasikia wito wa nyimbo na wakamjua Mungu zaidi.
Kwaya ya Tuangoma ilianzishwa mwaka 2010 ikiwa na jumla ya idadi ya waimbaji 8 na mpaka kufikia hivi sasa ina jumla ya waimbaji 33. Kutoka jijini Dar es Salaam, Lea Thomas, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Lea Thomas kwa taarifa hiyo, taarifa ambayo inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa na habari za muziki na maburudisho. Mimi ni Spora Mseli Molontalima, tafadhali endelea kubaki pamoja nasi. Tumerejea mpenzi mtazamaji, na kabla ya kusonga zaidi, hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wakalimani lugha za alama wapewa semina kutambuliwa rasmi. ADRA yatoa msaada wa bima ya afya kwa watoto wenye ualbino. Katika habari za kimataifa, Mchungaji Ruguri atoa wito kuombea wachungaji. Na katika habari za muziki na maburudisho, baada ya kusubiri miaka 34, kwaya ya Katenjele yatoa albamu ya nyimbo. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuitazama Mbiu ya Kusini. Na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Mwenyekiti wa Kanisa la Adventista wa Sabato ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Mchungaji na Daktari Blasious Ruguri ameongoza ibada ya kutambua huduma za wachungaji katika ibada maalumu iliyofanyika katika makao makuu ya Kanisa la Adventista wa Sabato ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Tupate taarifa zaidi.
Let me see by the show of your hand if you are a pastor, a minister in this church.
Raise up your hand.
Kila mwaka juma la pili la mwezi Oktoba, Kanisa la Ulimwengu limeweka sabato maalum ya kutambua huduma zifanywazo na wachungaji. Na kwa kuwa juma hilo wachungaji wanaotumika katika makao makuu ya kanisa walikuwa wametawanyika maeneo mbalimbali kwa ajili ya shughuli za utume, hivyo ikapangwa siku maalum ya kutambua huduma hiyo kwa wachungaji 20 wanaotumika katika makao makuu ya ofisi za Division ya Afrika Mashariki na Kati. Huduma hii iliambatana na neno kutoka kwa mwenyekiti wa wachungaji ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Mchungaji Blasius Ruguri, aliyewatia moyo katika kazi hii walioitwa kwayo.
Because even us, we need at least one word of appreciation in the midst of all these other things that are spoken against us, blames we bear many times for things that are not true. And as human beings, we also suffer emotional damage, but at the same time, we never should leave the ministry. We should never leave the ministry.
Huduma hiyo iliambatana na kupewa zawadi maalum kama shukurani kwa huduma zao, na zaidi ya yote zawadi ya maombi kutoka kwa katibu mkuu wa Conference Kuu ya Ulimwengu, Mchungaji Koto.
Blasious Ruguri.
Naam, taarifa hiyo ya kutoka huko jijini Nairobi inatupa nafasi sasa ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili tunatazama kanisa la Katenjele kutoka huko mkoani Songwe, ambako umefanyika uzinduzi na uwekaji wakfu wa albamu yenye nyimbo 5, albamu ambayo imesubiriwa kwa kipindi cha miaka 34 tangu kuanzishwa kwa kanisa hilo. Na hivyo basi nikualike mpenzi mtazamaji, tutazame habari hii.
Mgeni rasmi wa sherehe hizo Bwana Zakayo Kang'ang'a amesema hakusita kupokea mwaliko huo sababu anatambua kuwa uimbaji ni kazi ya Mungu, hivyo kutoa wito kujihusisha katika uimbaji katika kueneza kazi ya Mungu.
Mara nyingi inakuwaga na kigugumizi kuitikia mialiko kama hii, nikijihoji kwanza moyoni kwamba nina nini, lakini hii nimeitikia kwa moyo wote. Ninajua ni Roho wa Mungu tu aliniongoza kwamba niweze kufika kukubali mwaliko huu, na hakika kweli nimefika mahali hapa katika kanisa hili changa la Katenjele, mtaa wa Mpemba. Nimeona mambo makuu. Kwanza wamejitoa, walianza kazi hizo za kurekodi wakijitutumua wao wenyewe, lakini leo tumeona kitu ambacho wamekifanya. Wametoa albamu ambayo ina nyimbo nzuri za kumtukuza Mungu, haswa zikilenga ujio wa Yesu Kristo na hata makao mapya yanayokuja ambayo hatatuletea huyu Yesu Kristo. Makanisa machanga mengine yaige mfano kama kwaya hii ya kanisa la Katenjele, kanisa changa na kwaya changa. Wamethubutu kwa uwezo wa Mungu, wana imani na Mungu wao, wana imani na Yesu wao. Kwa hivyo uthubutu ni jambo la kwanza. Alafu wana umoja, tuondoe migongano ya wao wanakwaya kwa wanakwaya, tuondoe misuguano isiyo na maana. Yesu amekaribia kuja. Kwa hiyo kwaya ikiwa imara, hata ikiwa changa, inaweza kufanya jambo kubwa kama ilivyofanya hii kwaya.
Hata hivyo, Bwana Felix Charles Mwampamba ambaye ndiye mzee mwanzilishi wa kanisa hilo amesema kuwa tangu kuanzishwa kanisa hilo ni takribani miaka 34 imepita. Hata hivyo, anamshukuru Mungu kwa kufanikisha zoezi hilo.
Nimekwepo mazingira haya kwa muda mrefu tangu mwaka 1989 tarehe 17 mwezi wa 6 ndio nimeingia katika mazingira haya. Na nilikuja katika mazingira haya kwa ajili ya kuanzisha malaki kwa ajili ya uinjilisti.
Na tangia kipindi hicho nimeendelea kuwepo mazingira haya, tukaendelea kuhubiri. Kwa mara ya kwanza tu nikakuta watu kama watatu tu hapa ambao ni wakazi wa maeneo haya, japo hawakuwa washiriki, lakini ndio nilifikia kwao. Nimeendelea kuwepo hapo, na baadaye walipoongoka basi likawa limekuwa ni tawi, baadaye likawa kundi, lakini kutoka kwenye kanisa mama ambao lilikuwa ni Mpemba. Lakini mara baada ya hapo tukaendelea kufanya effort na mambo mengine hapa, kuhubiri nyumba kwa nyumba. Watu walikuwa wanaendelea kuongezeka, wanaongezeka. Tunapokadiria kufikia watu wengi, watu 60 wangapi hivi, kwa kuwa ni kijijini zaidi miaka yote hiyo, basi watu walikuwa wanakimbia kwenda Usangu mjini kutafuta maisha. Tunarudi tena tunabakia watu wachache.
Nao waimbaji na washiriki waliohudhuria sherehe hizo walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Esther Michael Nchoma, ni muimbaji wa kwaya ya Imani Katenjele. Mimi nina furaha sana na ninamshukuru Mungu kwa kuniwezesha kujiunga na kwaya hii ya Imani. Katika siku ya leo namshukuru Mungu kwa vile ametuwezesha kulikamilisha zoezi letu la uzinduzi wa albamu yetu hii, na jina la Bwana lipewe sifa.
Naitwa Juhudi Yusuf Mwashtete, ni mkazi wa Katenjele na ni mzawa wa hapa hapa Katenjele. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, tumepata neema na furaha kubwa. Kwa kweli katika yote ni Mungu tu Mwenyezi ndo ametuwezesha na kutufanikisha jambo hili.
Ni takribani miaka 30 tangu kuanzishwa kwa kanisa hili la Katenjele, ambapo leo uwekwaji wakfu wa albamu yenye takriban nyimbo 8 umeweza kufikiwa, na hii ni hatua kubwa ya uendelezaji wa kazi ya Mungu kwenda mbele. Nikiripoti kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania, kutoka mkoani Songwe, Katenjele, mimi ni Musa Mkane, Hope Channel, Tanzania.
Naam, hongereni sana na tunaamini kwamba njozi hii imetimizwa na hivyo basi ni mwanzo wa safari nyingine nyingi za utume kupitia uimbaji. Na mpaka hapo mpenzi mtazamaji, tunakuwa hatuna la ziada. Tumefika mwisho wa taarifa yetu ya habari na nikushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami katika dakika 30 za Mbiu ya Kusini. Shukrani pia za pekee ziende kwa wale wote walioshiriki katika uandaaji wa taarifa hizi na zaidi timu nzima ya Hope Media STU. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Spora Mseli Molontalima na kualika tena juma lijalo, siku na muda kama wa leo, ujumuike nami kupata habari mbalimbali kutokea Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Kwa heri na uwe na usiku mwema.